أشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمدا صلى الله عليه وسلم كان أجود الناس، وكان أجود ما يكون في رمضان حين ينزل عليه جبريل ليدارسه القرآن. أما بعد، Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kipenzi chetu na kipenzi cha watu wa Qur'an na kipenzi cha Qur'an kwa ujumla, Mheshimiwa Musa Azzan Zungu, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa Ilala, kipenzi cha Qur'an na kipenzi cha watu wa Qur'an, Mheshimiwa Dr. Al-Sheikh Al-Allama Abu Bakar Ibn Zubair Ibn Ali, Mufti na Sheikh mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Abubakar Chalamila Albert Chalamila, mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa mkoa anayeendana na mkoa wa Dar es Salaam, jiji la gharama, aliishi kwa hamahama na watu wake hawaishi lawama, huli shaki na kipenzi cha Qur'an kwa ujumla, Mheshimiwa Musa Azzan Zungu, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa Ilala, kipenzi cha Qur'an na kipenzi cha watu wa Qur'an, Mheshimiwa Dr. Al-Sheikh Al-Allama Abu Bakar Ibn Zubair Ibn Ali, Mufti na Sheikh mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Abubakar Chalamila Albert Chalamila, mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa mkoa anayeendana na mkoa wa Dar es Salaam, jiji la gharama, aliishi kwa hamahama na watu wake hawaishi lawama, huli shaki kwa kulalama, na ukishindwa Dar es Salaam utahama, na kama huamini muulize mama, na dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za Kiyama. Mheshimiwa Dr. Ibrahim Al-Hudhud, aliyekuwa rais wa chuo kikuu cha Azhar na pia mjumbe katika Al-Buhuth Al-Ilmiya fi Al-Azhar Al-Sharif, Mheshimiwa Dr. Ahmad Isa Al-Masarawi, mwanachuoni mkubwa wa Qur'an duniani ambaye ana viraa vyote vya Qur'an na hivi sasa yuko ukingoni kurekodi Qur'an nzima kwa viraa vyote 10 na riwaya zake zote 20. Mheshimiwa Sheikh